Tena kwenye story namba 2 tunakutana na mtangazaji wa Wasafi FM na meneja wa msanii Lavalava. Amezungumza na Refresh leo juu ya mwenendo na ufanyaji kazi wake na Lavalava. Lakini pia kama unavyojua Jux ametoa wimbo mpya akiwa na Diamond, na hapa Don Fumbwe na Momo wanashangaa ngoma imeachiwa muda mchache tu na imeingia trending, huku Momo akisema mziki sio vita.
Naangalia nyimbo ya Diamond Platnumz.
Inaonekana unapenda sana kusoma comment.
Sana napenda kusoma comment.
Eh?
Lakini comment za watu
Chuma hicho.
amwamba kabisa.
Unazungumzaje hii vita sasa hivi ya muziki?
Yuko namba 7 on trending YouTube.
Vita?
Yeah.
Ishaingia trending.
Hamna vita hapa.
Eh?
Hamna vita, haya nimeiona.
Imeingia on trending. Hiyo ni video. Wamefunganisha.
Afu nitoka usiku hii.
Eh.
Alafu sio video hii.
Hii ni naniliu ni nini? Ni challenge tu.
Teaser challenge tu. Ishaenda trending.
Hakuna vita kwenye muziki.
Okay. Hakuna vita kwenye muziki.
Hakuna vita kwenye muziki. Kuna biashara tu kwenye muziki. Sasa ukiwa una akili, ukitia vita kwenye muziki utapoteza biashara. Muziki ni biashara. Kwa sababu kuna wakati muziki unakutaka ufanye nyimbo na mtu fulani. Sasa yeye ndio ushamjengea kuwa na bifu naye. Utafanikiwa kibiashara. Ndio muziki uko vipi? Keki ya Bongo Flava ni kubwa sana. Alafu na muziki kila mtu ana nafasi yake. Inategemea wewe jinsi utavyotaka kujiweka. Ukitaka kuwagawa mashabiki kwa kutaka kuchukia vitu visipokuwa na mpango, basi utawagawanya tu. Lakini ukitaka mashabiki wote, fanya muziki mzuri. Usiingie maugomvi na watu.
Nilikupiga simu chaji kakata, nikakutilia timu mjengoni sijakupata, akili karuka wazimu, takulaje bata, we ni mtu muhimu, nikiwa nawe najipata. Halo, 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 halo.
Ricardo amesema Lavalava alikaa kimya kwa muda mrefu ila sasa amerudi, na baada ya tajiri kushika kila sehemu nao wapo kwenye kikao, na amezungumzia mziki wa sasa kuwa ndani ya wiki tu unakuwa umeshawafikia watu wengi sana tofauti na ilivyokuwa zamani.
Lavalava amefanya nyimbo na Diamond Platnumz, kafanya Tajiri. Muziki wa sasa hivi hauchukui muda kumfikia mtu, labda uwe mbovu. Muziki ukiwa mzuri, ukitoa mfano leo Jumatatu mpaka Ijumaa tayari ushafika kwa watu. Kwa ina maana inakupa nafasi nyingine wewe hata wiki ijayo kutoa nyimbo nyingine na zote zikapenya. Ushafahamu vizuri. Tofauti na zamani. Zamani ilikuwa ili muziki watu wafikie inahitaji time kubwa sana, kwa sababu vyanzo vya kusikiliza watu vilikuwa ni vichache sana. Kwa hiyo ilikuwa ukitoa nyimbo lazima ipegepo hata miezi hii ndio iende kwa watu wote wafikie. Lakini sasa hivi nyimbo ukitoa sasa hivi tu, mfano kama nikupa mfano mmoja, nyimbo ya Jux na Diamond Platnumz wametoa saa 9 usiku si huko. Mpaka sasa hizi saa ngapi nazungumza? Saa 11, saa 5 hii ishaingia trending tayari namba 7. Kwa namna gani kwamba sasa hivi muziki umekuwa rahisi kuwafikia watu. Ila sasa kazi ni kwako. Toa nyimbo ilikuwa nzuri itapenya zaidi. Ikiwa nyimbo mbovu watu wanasikiza pia nafa nitupa hapo hapo naachana nayo. Kwa hiyo Tajiri ni goma kali sasa hivi lishaingia street. Naogopa nyimbo mpaka watoto wadogo wakiwa wanaimba. Kwa hiyo sasa hivi ni zamu ambayo imekuja na nilio ya kikao. Na kikao tayari siku ya kwanza tu, ya pili tayari ishafika maeneo. Ila kuna nyimbo zingine unapata ile wenyewe wanasema unapata ile majibu ikifika siku zake. Sasa kikao na maana kuanzia leo Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, kesho Jumamosi, Jumapili utapata majibu yake kwamba kikao nini imefanya toka iondoke. Kwa hiyo hatuna shaka kila mtu ana nafasi yake na kila mtu atahiti kutokana na nafasi yake na kila mtu atahiti kutokana na kile ambacho kizuri alichokitengeneza. No doubt. Kwani Lavalava ukiacha kukaa kimya basi naweza nikasema alirudi katika category tatu. Ya kwanza kati anatolewa WCB ya bora tuachane. Baada hapo akaja akapoa kidogo, alirudi tena mwaka juzi nafikiri na nipo single na enjoy. Uko ujio mkubwa tu, na pia akapiga na ngari ngari, nafikiri uliona ilisogea. Baada hapo nasema aka slow down. Na hii ilikuwa trip ya tatu sasa anarejea tena. Kwa hiyo utaelewa maana yangu ya maneno ambayo nayazungumza. Kinachomfanya msanii kukaa kwenye nafasi muda mrefu ni yeye mwenyewe msanii kwanza.
Sio meneja ambaye labda pengine unataka kuleta mipango.
Ni yeye mwenyewe msanii kwanza. Moja, kuwa msikivu. Pili, kufanya kazi kwa bidii.
Tatu, kupush mwenyewe. Unajua sehemu nzuri kupush mwenyewe kazi zake. Unajua kuna wasanii wanaweza kufanya kazi mpaka akasema hapana mimi navua gamba siwezi kazi.
Ishakufikia kwa Lavalava? Ishafikia kwa Lavalava?
Inafika kiona sasa si kama hapa mtu usione mfano kama hapa hizi nyimbo alikuwa nazo muda mrefu sana. Lakini alikuwa anasubiri date yake ya siku gani watu waweze kumpeleka. Kwa hiyo push yake manager ongea sijui unajua vile vitu kama vile mpaka leo imefika hatua kama hii. Kwa hiyo naamini ameshakaa kimya muda mrefu na ameona madhara ya ukimya. Ameona matusi, ameona maneno machafu, yote kayaona hayo. Kwa naamini sasa kwa hichi ambacho sasa hivi hii raha ambayo anaipata katika mwezi huu, jinsi ya kuwa trending. Simaanishi trending ya Instagram, yani ya YouTube. Trending maana katika kila sehemu ukienda mabara. Unajua watu wengi trending hajui maana yake ni trending, sio na niliu tu kukaa pale YouTube namba 1. Trending kila sehemu kupenya. Mabaa huko trending, maklabu huko. Yani kila sehemu kwamba ukienda watu wanakusikia. Hiyo ndio maana trending, unajua eh? Sio tu kukaa pale uno, ile YouTube achana nayo. Kwa watu wanachomaanisha wakisema wanataka trending ni ile ambayo kila sehemu ukipita sasa unakutana na vurugu mechi. Kwa hiyo raha ambayo uliipata kipindi hiki, hakuna mwanadamu asiyopenda raha. Nafikiri tayari na ukimya aliokaa nao ule na matusi aliyopata, kuna kitu amejifunza kupitia ukimya na matusi, na kuna kitu amejifunza kupitia raha ambazo anazipata kipindi hiki. Kwa hiyo naamini kuna mawe yanakuja, make sio make mawe juu ya mawe, kwa sababu hapa alipo ana vitu kibao na bado kuna wasanii kibao anakolabu nao na bado hajatoka. Kwa naamini atafanya vizuri zaidi na huu mwaka utakuwa mwaka wa Lavalava.
Na pia hivi karibuni msanii wa hip hop Young Lunya ameachia Freestyle Session 5, ambapo kwenye freestyle hiyo bwana amemtaja Ricardo Momo, na ni kwenye mstari ambao anasema watoto wazuri wote ni malaika, kamuulize Ricardo Momo. Tukaingiwa na mashaka, hii isije kawadisi kwa Ricardo, kwa sababu tunachojua Momo ameachana na Malaika. Sasa tuambie Ricardo.
Watoto wazuri wote kamuulize kuna siri gani hapa ambayo tunatakiwa tuje tukuulize au tujifunze, tujue.
Ni malaika Ricardo Momo. Unajua mimi ni mtu wa watu eh.
Nataka tafsiri.
Nisikilize sasa, sio nakwambia.
Watoto wazuri
Nisikilize basi vizuri. Mimi ni mtu wa watu. Na Young Lunya ni yani nafahamiana naye. Ila sikuwahi kukaa naye sana yani sio ile mwana sana kukaa naye kupiga story, nafahamiana naye.
amekusurprise.
Na tunakutana mfano kwenye mashow haya ya Wasafi, mara nyingi huwa tunakaa tunazungumza. Nakumbuka mara moja tulifika muda mrefu tukazungumza, ilikuwa Mbeya. Kwa tulivyozungumza, unajua mwanadamu hupimwa kwa vitu viwili, nyoyo na ndimi anaita hii. Shamba mzuri eh? Hapo ndo utajua ana akili au ana akili. Huyu boxi huyu ana akili. Utagundua ni vitu viwili tu, nyoyo na akili. Kwa hiyo nilivyokaa nilivyozungumza naye, kwa sababu mada zikawa nyingi, mada wanawake, ni unajua sasa kwa hiyo tunachangia zile mada. Kwa inawezekana mtu namna ambavyo nilivyokuwa nachangia zile mada kuhusu wanawake, msanii akapata kitu akaona okay, labda huyu mtu ana kitu fulani. Na ndio maana nilivyokwenda kutia punchline haikuwa tatizo, sababu kashamjua mtu mwenyewe nimzungumzia ni nani na ana kitu gani katika haya masuala ya watoto wazuri.
Tuje tukuulize.
Mje mniulize. Ujue kwa bahati mbaya mimi sikukaa naye kumuuliza yeye alichokiandika kile kakiandika katika engo ipi. Si unaelewa vizuri? Kuna mtu kukaa naye. Yaani kwamba hivi ulimaanisha nini? Afa akanipa maana. Pale kaandika tu kwamba watoto wazuri wote ni malaika, kamuulize Ricardo Momo. Ushafahamu vizuri. Sasa ina maana anaweza kawa ana maana nyingi yeye alichokimaanisha. Mimi naweza nikazungumzia kwa maana moja, kumbe akawa na maana nyingine. Kwa hiyo baki tu chukua hiyo point, chukua hiyo punchline aliyoandika kwamba watoto wazuri wote ni malaika, kamuulize Ricardo Momo. Afu wewe ndo utajipa mwenyewe majibu.
Malaika. Kwani Malaika yuko wapi siku hizi?
Sifahamu. Sababu kila mtu ana maisha yake, kwa hiyo nafikiri ingekuwa vyema zaidi maswali kama haya mkimtafuta mwenyewe mmuulize.
Amini Lunya nadhani alikuwa anamaanisha kwenye hiyo disappoint labda pengine ambayo mko nayo mpaka sasa hivi unasema ufahamu, labda nikamuulize, ndo ametaka tuje tukuulize wewe.
Mimi disappoint, sina disappoint na mtu. Chama mzuri. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba mimi sifahamu yeye kamaanisha nini, yeye anajua mwenyewe. Mimi nashukuru kwa kuimbwa. Najua na wakati msanii anakuweka kutokana na jina lako kuingia pahala. Yeye kaona kwamba Dondosha hapa, labda angukie na hapa. Sasa labda kutokana na hii kujulikana, si unajua kujulikana kwa kila mtu anaweza akichukua katika maana tofauti tofauti. Alafu ndio nikasema vitu vingine vinapaswa, kama hapo mfano ndio swali unauliza yuko wapi? Yeye yuko wapi? Unataka ukamuulize mwenyewe mhusika uko wapi? So yuko wapi uniambie mimi yuko wapi. Ingekuwa mfano labda nipo naye kwa pamoja, ningekujibu saizi yuko nyumbani. Wala labda saizi yupo sehemu fulani. Sijui, kila mtu ana njia yake, ana maisha yake, na si vyema kumzungumzia mtu ambaye sikuwepo, kwa sababu mimi na yule bibia hatukuwa watu tu wa kawaida kawaida. Kwa hiyo tuishie hapo, tuendelee na mambo mengine ambayo unataka kuniuliza.
Za chini chini pia ni kwamba mahusiano ya Ricardo Momo na Malaika hayapo tena, licha ya kwamba wawili hawa walifunga ndoa, na stori zilizopo ni kwamba Momo kagomea kutoa talaka. Sasa Momo, mzee wangu, kwa nini hutaki kutoa talaka?
Kwani wakati hiyo iko hivi, unajua tusibadilishwe na mitandao. Sisi tuna mila kwanza kuna mila na desturi, alafu kuna misingi ya kidini. Wakati mimi nafuata ile misingi mpaka ya kufanya hilo jambo kubwa nilokuambia, sikuwahi kumsimulia mtu aina yote. Wala sikuwahi kupost hata siku moja, jamani kesho nafanya, labda kesho napeleka barua. Never. Nilitaarifu watu wangu, najua muhimu. Chukua kishehe, anaita na nani? Anaitwa yule. Mpaka nasahau. Kama baba shehe bwana, mimi nitafanya jambo fulani. Tukaiandika kile kitu, tukabaada kuandika, tukapeleka mpaka pale kimya kimya. Watu walipewa tarehe tu ya harusi. Ndio maana tunaambiwa ficheni uchumba wenu, tangazeni ndoa zenu. Ushaelewa vizuri hapo? Kwa hiyo uchumba watu hawakufahamu. Wakapewa tu tarehe, bana siku fulani mimi naoa. Na sio kwamba nimepeleka kwa watu baadhi. Baada hapo watu wakaona tu nimesherehekea harusi yangu. Na sikufanya harusi kubwa shehe. Harusi ndogo tu, ila tu kutokana na vile ambavyo ilivyo watu wenyewe wakaamua kuifanya iwe hivyo kwa maeneo yanayokaa. Kwa hiyo hata kwamba si talaka si nini, siwezi kuandika kwenye mtandao. Mimi nashangaa watu wengine, labda inawezekana watu wengine wanafanya hivyo, wamekutana labda kwenye mitandao ya kijamii, kwa hiyo wanaruhusiwa kufanya hivyo. Mimi nimefanya hivyo kwamba kama nilivyofanya wakati napeleka barua ya uchumba, na ndivyo nilivyofanya wakati nataka kuhitimisha hili jambo. Kwa hiyo usitegemee kwamba likuli makali makani, kila maneno yana mahala pake. Na ndio watu wengi wanakosea hapo, wanashindwa kujua kwamba neno hili linaingia sehemu fulani na hili haliingii sehemu fulani. Kwa mimi nafahamu kila maneno yana mahala pake.
Sawa. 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 Walimwengu wanazungumza yao, labda pengine watataka kuyajua hayo mambo akishafika labda ubaoni polisi, watu wanataka kudai talaka polisi.
Nani?
Talaka yangu bwana, talaka. Bwana mwambie ndugu yenu bwana atoe talaka bwana. Kwani anang'ang'ania nini? Arudi tena huyo anafanya.
Na sasa pindi haya mambo yakaenda ikawa hakuna maelewano, mfano yani mkaenda mkaona hakuna maelewano, yani vile ambavyo ilivyokuwa mwanzo tofauti na sasa, kuna haja gani ya kulazimisha? Huwezi kulazimisha. Sasa unapotaka kulazimisha wakati mwenzio yupo tayari, ndio haya anapofanyaje? Si umeelewa vizuri anapofikia.
Sasa hapa nani sasa hivi kwa mantiki nani analazimisha? Mbona inaonekana kama una talaka inatakiwa itoke na haitoki? Ni kama umezuia hivi. Nani
Mbona unang'ang'ana kuonyesha kwamba mambo hayo, nishakwambia mambo huko, mimi sizungumzi chochote huko. Nishakufafanulia. Sasa kama huwezi kuelewa ndugu yangu, wewe shughuli imeisha.
unasema?
Kama hujaelewa bado, mimi nimemaliza.
Sema subira uvuta heri. Unaonekana kiongozi wetu una subira, huenda labda matokeo yakabadilika na unafanya jambo la kimungu, una imani na hutaki kuharakishia
Imani radio hiyo.
ya Kiislamu hii.
Upo hapo kula chuma hicho.
Bwana Yes Madangote, vitambaa vinapatikana hapo Daiso Stores, ndo mashati tunavaa pale. Wa follow Instagram Daiso Stores, wanapatikana Sinza opposite na chuo cha ustawi Bamaga hapo. Due Santana International Stores zinafuata. Sina cha kuongeza.
Watoto wote wazuri. Lunya anasema
Eh?
kamuulize Ricardo Momo nini? Watoto punch yake anasema
Ah, shasahau.
taki tena ushasahau.
Nishasahau kaka.